La maji Morogoro linakwenda kuisha kabisa. Changamoto pekee iliyobaki ni sisi wananchi wenyewe. Tunaharibu sana vyanzo vya maji Morogoro. Tunapeleka mifugo mingi sana kwenye vyanzo vya maji, lakini sisi wenyewe tumeamua kukata miti hovyo hovyo kama vile hatuhitaji kuishi. Lakini kila siku tunaambiwa maji ni uhai. Tusipokuwa na maji hatutakuwa na maisha. Kwa hiyo niombe sana wana Morogoro. Mkurugenzi hapa amezungumzia mto Morogoro, lakini mto Morogoro hauna maji. Sasa hivi maji pale katikati yamekauka kabisa. Mnachukulia catchment ipi?
Ni juu ya mtambo wetu. Changamoto kubwa ni uchepushaji ambao kushirikiana na bonde tunaendelea kukabiliana nao.
Unaona, kwa hiyo yamechepushwa, kuna maeneo ya maji ambako maji hayatiririki tena kutoka mto Morogoro. Kwa hiyo ukipita pamekauka kabisa, yani kama vile mto Morogoro haupo. Sasa ni waombe wana Morogoro, juhudi za serikali mmeziona, serikali imetimiza wajibu wake, kazi kubwa sana imefanyika. Tumesha jenga kila kitu, na tunaambiwa kufikia Disemba mambo yote yatakuwa mazuri.
Disemba, yes.
Hata hapa mimi mwezi wa 10 naona ni karibu sana, niseme na hapa pia ni Disemba. Kwa hiyo tunatarajia kwamba mwezi Disemba tutakapoanza kuvuna maji, manake Disemba mvua zitakuwa zinanyesha definitely. Kwa hiyo mtandao wa maji utakuwa na wenyewe unaendelea kupanuliwa, lakini wananchi sasa watapata maji ya kutosha. Kwa sasa hivi hali ni tete, hali ni tete, kila mtu anaoga maji ya kikopo. Lakini ili tusioge maji ya kikopo kutokana na juhudi hizi za serikali, sasa tutunze vyanzo vya maji, na kwenye hili tutakuwa wakali, wakali kabisa kabisa. Mimi niko hapa na Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya tuko na waheshimiwa madiwani wengine wengi. Mimi niwaombe sana waheshimiwa madiwani wangu, tusifanye siasa nyepesi nyepesi. Kwenye swala la maji lazima sheria ichukue mkondo wake, vinginevyo hakutakuwa na sababu ya sisi kuwepo, haswa mimi na Mheshimiwa DC wangu hapa. Kwa nini tuwepo halafu maji vyanzo watu wanaharibu na instruments zote tumekabidhiwa? Tutakuwa tumekuja kumaliza hewa ya wana Morogoro bure. Kwa hiyo kwenye hili tunaomba mtuunge mkono wote, tusifanye siasa nyepesi, maji ni uhai. Sasa hivi upatikanaji maji Dodoma wanatushinda. Upatikanaji maji mjini umesema asilimia ngapi? 48.
48
Upatikanaji 48. Lengo la serikali ni 95.
ni 95.
Sasa Morogoro ambayo inaaminiwa, unajua Morogoro ndo tunanywesha maji sehemu ya Pwani na Dar es Salaam. Watu milioni 11 wanategemea maji ya kutoka Morogoro, lakini sisi wenyewe tuko asilimia 48. Sasa na hii 48 niseme ukweli, haitokani na serikali kutokuweka miundombinu. Miundombinu yote ipo, kwa sababu hata ukanda ule huku ni kwa sababu ya kuwasaidia wateja wanaojenga huku, lakini kule ambako tunaishi sisi miundombinu yote ipo na mabomba yote tunayo, lakini hakuna reserve ya maji. Kwa nini hakuna? Kwa sababu tunaharibu mazingira kwa kasi. Sasa kwenye hili niombe wadau wote wa Morogoro tuunganishe nguvu. Kama kweli tunataka kutunza maji ya Morogoro, basi wote tuunganishe nguvu kwenye hili, tushirikiane, tupunguze uharibifu wa vyanzo vya maji. Tusifanye hizi siasa, si tumeenda kujifunza Lushoto, tumeenda hapana, tuviache salama vyanzo vya maji. Sababu maji ni shida, kwa hiyo lazima tu, hiyo ni kipaumbele chetu. Jamani, Morogoro nzima ni Dakawa peke yake ndio chini kuna maji ya uhakika ambayo yamepimwa na kuthibitishwa, na ndiko huko tunataka tuyachimbe ili tutoe maji yatusaidie. Sasa kwa watu wangu ninavyowajua, wakisikia hiyo taarifa kesho kila mmoja kajenga kijumba kijumba kijumba, wanasubiri fidia. Sasa ili tusicheleweshe, tuanze kesho ili tupunguze hizo gharama za fidia.
Huduma eneo la Kihonda na Kiegea unatekelezwa kwa fedha za serikali ikiwa ni hatua ya kukabiliana na changamoto kubwa iliyopo kwenye ukanda huu wa Kihonda ambapo takriban wananchi 120,000 wanaozunguka mlima Mkundi na mlima Kiegea hawana huduma ya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, serikali ya awamu ya sita wakati ikiendelea na utekelezaji wa mradi mkubwa wa maji imeona ipunguze changamoto hii Na moja ya kazi zinazofanyika ni hii ya ujenzi wa booster hii ambayo inajengwa kwa gharama ya shilingi milioni 593.3, na fedha hizo ni za serikali ya Jamhuri ya Muungano, kazi inayotekelezwa na Dynotech, na kazi hii ilianza tarehe 31 mwezi wa 3 2022. Tarehe ya awali ilikuwa ikamilike tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, na sasa tarehe mpya tunatarajia booster hii ikamilike tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2022. Na kwa ujumla booster hii kwa asilimia 75 na pampu kubwa mbili zenye uwezo wa kupandisha lita milioni 2 kwenye tenki lile kwa masaa 8, na lingine linalojenga mlima huo tayari zimeshanunuliwa, zipo ofisini. Kwa hiyo tunamaliza hii structure ili tuje tuzifunge, lakini pia tunaendelea na mawasiliano na wenzetu wa TANESCO kuongeza transformer kwa sababu transformer iliyopo nayo ni ndogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla mradi huu utaenda sambamba na kazi nyingine ambayo imeanza. Ukiangalia kwenye nyuma ya hii booster kuna tenki la lita 500,000 ukilinganisha na tenki la lita 45 la zamani pale, na tenki hili litapokea maji. Ukiangalia kuna laini mbili, laini ya nchi 12 na laini ya nchi 8. Laini ya nchi 8 na nchi 12, laini zote zipo. Laini ya nchi 8 inafahamika kama laini ya Mzindakaya. Miaka ya 90 ilijengwa ile sampu pale, na eneo hili lilikuwa linapata maji, baadaye wananchi wakahujumu miundombinu. Kwa hiyo laini ile ipo inaishia pale na hiyo ya nchi 8, isipokuwa laini hizi zinapata mgao wa mara moja kwa wiki, hali ambayo inatupa kazi ngumu kuhakikisha wananchi hawa 120,000 angalau wanapata kidogo. Na sababu kubwa ni uzalishaji wa maji. Uzalishaji wa maji uko chini. Tulichokifanya kama hatua ya dharura, tumeunganisha haya maji ya zamani yanayotokea Tumbaku na maji kiasi yanayobakia kutokea kwenye mto Morogoro, na kazi hiyo tayari imeshakamilika. Tayari haya mabomba tumesha yaunga, muda wowote kuanzia sasa tutafanya testing. Kwa hiyo matarajio yetu baada ya miundombinu hii kukamilika, kutakuwa angalau na flow ya 24 hours kuingia kwenye hii booster, na wananchi wataanza kuona nafuu. Na tayari tumeagiza mabomba sasa kutokea kwenye matenki mawili, lile la Kiegea lenye lita milioni 1 na lile la Mguru wa Ndege ambalo limekamilika lenye lita milioni 2, kusambaza kwenda majumbani. Mabomba hayo yana thamani ya bilioni 4.5, na matarajio yetu kufikia Disemba hii wananchi, na Mungu akipenda, we mwenyewe utakuja kuyapokea uweze kushuhudia kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya 6.
Ujue rais wa nchi anapojipambanua kwa wananchi wake kwamba atawapatia maji kwa asilimia, anaposema asilimia 85 vijiji vyote vitakuwa na maji na asilimia 95 miji yote itakuwa na maji, hiyo ni sentensi ambayo unatakiwa uiangalie sana. Ni sentensi ambayo watu waliopewa dhamana ya kusimamia haya maji wasipofanya kazi yao, maana yake wanakwenda kumwaibisha rais. Kwa hiyo bodi ya maji kama watu ambao wanamiliki vyanzo vya maji, kwa sababu kazi ya bonde ni tatu: kujua maji yako kiasi gani, kuyagawa kwa uwiano wa watu na mahitaji yao, lakini pia kuyatunza na kuyalinda. Kwa hiyo baada ya statement ile nikaona bonde wameshtuka kwamba rais anasema atawapatia maji, lakini Watanzania wanajua hayo maji yako kiasi gani? Wanajua hayo maji yanatakiwa kutunzwa? Nyinyi ni mashahidi. Ilipotokea crisis kule Dar es Salaam kipindi kile maji yamekauka, watu wote hawakukimbilia kwenye koki, watu wote walikimbilia kwenye vyanzo. Kwa hiyo unakuja kumuona bonde la Wami Ruvu ni mtu muhimu sana, kwa sababu tunapozungumzia uchumi wa viwanda, unapozungumzia jiji kama la Dar es Salaam, unapozungumzia mji wote kama wa Morogoro, unazungumzia Tanga na Pwani, wote wanalishwa na chanzo kimoja cha Wami Ruvu. Kwa hiyo Wami Ruvu aliposhiriki kwenye maonyesho haya, lengo lake ni kuleta awareness kwamba hili swala ni swala jumuishi, ni mtambuka, kwamba mwananchi mwenyewe anatakiwa kuhakikisha kwamba anatunza na kulinda hivi vyanzo. Asipotunza na kuvilinda hivi vyanzo, haya maji hayatakuwepo. Na miradi yote ya kimkakati maana yake haina maana. Kama mnaona Mheshimiwa Rais anazindua miradi ya billions of money, Lakini unazindua mradi kwenye tenki, lakini unazindua kwenye tenki, umemuuliza Wami Ruvu maji yanayo kiasi gani? Au yule mtu wa chanzo ana maji kiasi gani? Lakini vyanzo hivi vinahifadhiwa. Tumeona kuna baadhi ya maeneo wanachimba madini katikati ya vyanzo, wanaweka magogo, wanazuia maji yasiende. Ni swala tu la uelewa, au watu wanaolima wale bila kufuata ule utaratibu wa kilimo. Tunaposema mtu alime mita 60 kutoka kwenye chanzo cha maji, wananchi wanaelewa. Kwa hiyo na Mheshimiwa Waziri Jumaa Aweso aliposema kabisa kwamba wakurugenzi na watendaji wa bodi wasikae maofisini, waende field, hii ndo maana yake. Ndio maana unamwona mkurugenzi yuko hapa toka tarehe 1, yuko hapa na atakuwepo hapa toka tarehe 8. Hana kazi nyingine yoyote, ni kuhakikisha jamii ya Watanzania wanaelewa umuhimu wa vyanzo vya maji, wanashiriki katika kuvitunza. Lakini wale ambao wanachimba visima, kwa sababu maji, kuna maji ya chini ya ardhi na maji juu ya ardhi. Kuna watu wanachimba visima, anachukua maji anaenda kumlisha mtu. Yale maji yamepimwa, yana ubora, umepata kibali, umekwenda kumuona bonde akusaidie kukwambia. Kwa hiyo mtu kwa sababu tu ana uwezo wa kuchimba kisima, anamuita tu mchimbaji wa kisima, anachimba. Lakini maji yale unaweza kuleta, usipoyapima na kujua ubora wa maji, yanaweza kuleta madhara makubwa sana kwenye jamii yetu. Kwa hiyo kuleta uelewa. Kwa hiyo tukagundua kwamba ni swala zima la uelewa, na ndio maana tumekuja tunashinda hapa asubuhi mpaka jioni, wananchi kama mnavyoona, tunazungumza nao, tuambie wawe sehemu ya utunzaji wa vyanzo hivi. Mimi nawashukuru, na hiyo ndo kazi kubwa mimi kama balozi wa sekta ya maji, lakini kama mdau mkubwa wa Wami Ruvu iliyonifanya niwepo hapa Morogoro. Tunasema kwamba kweli tunahitaji maji na kila mtu anahitaji maji. Ndio maana tukasema kazi ya bonde ni kugawa, na kazi kubwa ya bonde kuhakikisha kwamba mwananchi anakuwa mtu wa kwanza kupata maji, yeye pamoja na mazingira yake, kwa maana wakulima, wafugaji wanakuwa wa kwanza. Lakini pia lazima tubakishe maji kwa ajili ya viumbe hai, lakini lazima tugawe maji kwa ajili ya viwanda vyetu. Na ndio maana watu wa viwanda wanakwenda kuomba maji. Akitaka maji labda kiasi fulani, bonde anaangalia maji niliyokuwa nayo, nikimpa hiki kiwanda akimaliza yote mwananchi atapata nini? Kwa hiyo rai yangu ni kwamba hili jambo ni mtambuka, ni kwamba lazima tushirikiane, kwa sababu lazima tujifunze kwenye makosa. Tulikosea mwaka jana, vyanzo vikakauka, watu wakapata shida sana. Sasa hivi lakini elimu imeendelea kutolewa, tumepambana, tumekwenda vijijini, tunahangaika. Kwa hiyo mimi nasema rai yangu tunakwenda kwenye kiangazi. Mkurugenzi sijui amesemaje kuhusu kiwango cha maji, kwa sababu yeye ndo anamiliki maji na anajua wingi wake, lakini mimi kama balozi, rai yangu ni kwamba lazima tushirikiane kuhakikisha kwamba tunatunza na kuhifadhi hivi vyanzo. Haya maji yakitoweka, maji hayana mbadala. Nguo unaweza ukavaa shati lingine, suruali nyingine, lakini maji yasipokuwepo na maji yakikauka, ndugu zangu, tutakwenda kutafutana, afu mambo mengine tutabakia historia na rais atakosa watu cha kuambia mwaka 2025.
Kama Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tunayesimamia vyanzo vyetu vya maji, kuwepo na tija katika kilimo, kuwepo na tija katika uwekezaji mbalimbali wa mifugo, viwanda na maeneo mbalimbali ya kiuzalishaji, ni lazima kuwepo kuna uhakika wa vyanzo vyetu vya maji. Vyanzo vyetu vya maji lazima viwe vya kutosheleza ili kuhakikisha kwamba uwekezaji huu wa kilimo na shughuli mbalimbali za ukuaji wa kiuchumi zinafanyika na zinakuwa zina tija. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu tumejipanga na tumetoa elimu kwa wanajamii kuona taratibu za kuomba vibali ili wapate maji na wapate maji ya uhakika kwa ajili ya uwekezaji. Mbali na hivyo, pia kumehamasisha jamii kuona kwamba wanaweza au tushirikiane kwa pamoja katika kulinda vyanzo vyetu vya maji. Pia hata utaratibu wa uchimbaji na kuyafikia maji katika maeneo mbalimbali yaliyoko ndani ya Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu uweze kufika kwa kila Mtanzania ili uwekezaji wa kilimo uwe una tija katika eneo husika. Tuna idadi na tunafahamu wingi wa maji ulioko chini ya ardhi na juu ya ardhi. Kwa hiyo Watanzania wote kwa ujumla, hasa wawekezaji wa kilimo na shughuli zote za ukuaji wa kiuchumi, waje katika taasisi yetu na tutawapa na tutawashauri jinsi gani waweze kutumia maji katika kwa njia sahihi ili aweze kupata mazao mengi zaidi. Mbali na hivyo, pia tunaendelea kuhamasisha wanajamii. Kuna badiliko la tabia nchi ambalo limeendelea kutukumba kama moja ya nchi iliyoko duniani na moja ya Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu, kuhamasisha wanajamii kwamba kipindi hichi cha kiangazi hasa kuanzia mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 11 kutakuwa na jua kali, na taarifa tulizopata kutoka TMA ni kwamba hakutakuwepo na mvua ambazo zinatosheleza kuongeza kina cha maji. Tunawasa Watanzania wote kwa jumla kwamba kipindi cha kiangazi wasiwekeze katika kilimo cha umwagiliaji kwa sababu ya changamoto ya kutokuwepo na maji toshelevu kwa matumizi mbalimbali. Pia tunawashauri wanajamii kwamba unapohitaji kutumia maji ya kisima Aidha ni maji yaliyoko juu ya ardhi kwa maana kwenye mabwawa na mito, waombe kibali kwenye taasisi yetu, na kibali chetu tutakiandaa haraka iwezekanavyo na hatutamwangusha mkulima wala mfugaji.